Anguko la mzaliwa wa kwanza ni anguko la familia. Anguko la mzaliwa wa kwanza ni anguko la familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua unajua kuna maana nyingi sana za mzaliwa wa kwanza. Kuna mzaliwa wa kwanza ambaye ni mtoto wa kwanza, kifungua mimba kwa mamaye na babaye. Lakini unaweza ukawa ni mzaliwa wa kwanza kwenye elimu. Familia yako watoto wote hawajaifika chuo, lakini wewe ukafika, pia wewe ni mzaliwa wa kwanza katika lango la elimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukakuta familia hamna watu waliopata neema ya kumjua Mungu, lakini wewe ukapata nafasi na kibali. Wazazi wakati wao wanategemea waganga wa kienyeji, basi wewe umesimama katika kusudi la Mungu. Wewe pia ni mzaliwa wa kwanza katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna mzaliwa wa kwanza katika uchumi. Kati ya watoto 10 katika familia, Mungu akupa neema ya kukuinua na ukawa na maisha mazuri kuliko wengine, basi wewe pia ni mzaliwa wa kwanza katika uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi utakuwa wangapi kuzaliwa. Lakini pia kuna hata uzaliwa wa kwanza kwenye ndoa. Unakuta dada zako wamekaa nyumbani hawajaolewa, lakini wewe last born umepata neema umeolewa. Pia wewe ni mzaliwa wa kwanza katika lango la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mzaliwa wa kwanza ina maana nyingi sana, lakini siku ya leo nitatamani tutazame upande mmoja tu. Mzaliwa wa kwanza ambaye ni kifungua mimba kwa mamaye na babaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo kama utakuwa umezoea mahubiri, sorry mimi ni mwalimu. Yeah. Anyway, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Nadhani mmenielewa, sio? Kuna kitu ambacho nimekiobserve na hata wewe pia unaweza kuwa ni shahidi. Tunapozungumzia kwamba anguko la mzaliwa wa kwanza basi ni anguko la familia. Kuna baadhi ya familia mtoto wa kwanza lese alikuwa ni binti, alipofika form 4, alipopewa ujauzito, basi wadogo zake wote wakifika huko chini, walioko chini wakifika pale form 4, inakuwa ni ngumu sana kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni ngumu sana kuendelea. Na kama ni binti anaweza kapewa mimba kama dada yake, na kama ni kijana basi atapatiwa sababu tu ambayo itamfanya ashindwe kuendelea na elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta familia nyingine, let's say mtoto wa kwanza ni binti hajaolewa, basi unakuta wadogo zake wote huko chini wanaishia nyumbani. Na unakuta kuna familia nyingine kijana wa kwanza huwa anapaga tu mimba mabinti za watu na aoi, basi unakuta zile wote walioko chini huko wanafanya tu hizo shughuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakuta kama ni dada amezalia nyumbani, unakuta wote wanazalia nyumbani. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kutazama kwa kina sana, kuna siri gani ndani ya uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ningetamani nipate mtu mmoja ambaye atakuwa ananisomea. Hatutatumia muda mrefu sana. Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Biblia ya Mungu inasema,
Naomba pia maiki.
Kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza na watatu, tasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku. Naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mme na.
Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Amen.
Amen. Naomba usome Kutoka tena 12:29 hadi 34.
29 hadi 34, Biblia inasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na watu wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote. Mstari wa mwisho, watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya ukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hizi ni habari ambazo sio geni. Ni habari za mfalme Farao. Wakati huo alikuwa anaombwa aweze kuachia watoto wake Mungu ambao ni taifa teule, taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Farao, Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu sana, kiasi kwamba alipigwa mapigo almost 10, lakini bado aliweka msimamo wa kutowaruhusu wana wa Israeli waondoke na kwenda kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamwambia Musa, anasema, Musa anamrudia Mungu anasema, Mungu, umenihakikishia kwamba nikifanya mapigo yote haya Farao anaturuhusu tuondoke, lakini mbona bado amesimamia msimamo wako wa kukataa kuruhusu tuondoke? Mungu anamwambia Musa kwamba tazama, bado pigo moja tu. Musa alipopewa maagizo kwamba achukue damu na wapake milangoni mwao, ili yule malaika usiku atakapopita kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri, basi wazaliwa wa kwanza wa Israeli waweze kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli Biblia inasema kwamba wakati ule usiku wa manane malaika akapita akaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri na akaacha wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Farao anaamka asubuhi, anahisi ni familia yake tu ina msiba, anakuta nyumba zote zina msiba na hamna mtu ambaye anaenda kwenda kwenye msiba mwingine wa mtu mwingine na kaacha msiba wake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kila mmoja alikuwa na msiba mzito sana kiasi kwamba hakupatikana mtu ambaye anaweza akasimama na kuweza kuwafariji. Tunamwona Farao anawaachia wana wa Israeli wawe huru na wakaweze kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mzaliwa wa kwanza alisimama kama ukombozi katika taifa la Israeli. Biblia inasema kuangamizwa kwa wazaliwa wa kwanza wa Misri kukatangaziwa ukombozi kwa uzaliwa wa kwanza wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokwisha kusema mwanzo kwamba wazaliwa wa kwanza ambao tunawazungumzia hapa ni wale wa kifungua mimba kwa mama Sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali moja unaweza ukajiuliza.